Drama zao hazinishtui. Yeah, hata mwili sijui nini nini. I know I'm short but sweet.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi ni Lamonike hapa mazina zidi kunisupport vile mnavyonisupport daily na angalau tufike level fulani. Na leo niko na mwanadada fulani amazing zaidi na amejoin Obidandela competition ambayo ni wedding gown.
Kabisa.
Mambo mama?
Niko poa kabisa.
Uko good? Na hebu tuelezee kidogo wewe ni nani na ni kitu gani kimekufanya umeingia kwenye hii competition ya wedding gown?
Okay, naitwa American Nikega, a Kikuyu artist, secular music. Na nimeamua tu kujoin hii challenge ama hii launching for this purpose, kuonyesha wenye as short stature or any disability is not inability, and then to prove that all ladies wrong. Kwa mapenzi kipendacho ni roho si mwili. So no matter how I am, I can win.
So una feel wewe ndo mtu ambaye unaweza mwin Obidandela ama kuna wengine ambao umewaona hapa karibu venye tumekuja hapa JKIA, kuna yule ambaye maybe ataweza kushinda?
Ah, sioni. Ai, sioni. I think I'll win. I'm the winner.
You are the winner.
Yes.
Which gives you confidence hadi una feel like you are the winner?
Ah, 'cause I believe in me. Yes, and I believe I can. Yeah.
Na wengine walijoin mapema sana, wengine walijoin mapema time ambayo ilianza kule kitambo. Wewe mwenyewe ukaona ujoin sasa hivi. Ni kitu gani ambacho kilikufanya maybe ukachukua muda mrefu bila kuingia kwenye hii competition?
Okay, kwanza hii competition sikuwa najua. Obidani aliniintroduce and na wakati aliniintroduce I was anxiously wanting to know itaenda aje, but by the time nikasema, because I believe in myself, let me do it.
Lakini Obidandela yeye mwenyewe alisema wewe ndio ulimDM pale Instagram ukasema kabisa unahitaji kuingia kwenye hii competition. Na wewe mwenyewe unasema alikuintroduce. Mbona unataka complicated things sana?
Okay, nilimDM but yeye I think I explain further.
Ulipo MDM sasa ukamwambia hey, mimi nataka kujoin, alafu aka explain further, sio?
Yeah, nilimwambia nataka kujoin. Yeah, I want to join the challenge and I know I can.
Na venye akina Manzi wa Meru, Manzi wa Mombasa, wote wana drama sana. Unaonaje utawezana na hii story kweli jamani?
Ah, drama zao hazinishtui. Yeah, hata mwili sijui nini nini. I know I'm short but sweet. Yeah.
Short but sweet.
Yeah.
Naona kabisa yani Obidandela anakubeba juu juu ama tayari ashaona wewe ndio mtu ambaye unampa mapenzi ya kiukweli kabisa.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Aha. Kuna mapenzi ya ukweli. Hao wengine ni kuchocha tu.
Na akishindwa kukuchagua maybe achague mtu mwingine utafeel aje?
Nitatosheka. Eh.
So uko radhi maybe akachague mtu mwingine ama uko radhi achague mtu mwingine?
Ah, I want to give up. Yeah, lazima ning'ang'ane.
Na niliona ulimkimbilia sana alipotoka Marekani, ukafeel kuwa ni mtu ambaye ulipofika ukamkimbilia akakubeba juu juu, wengine bado akawa kama anaangalia sana, alafu wewe mwenyewe ukafeel like unapendwa yani, alafu hata tayari ashakubeba, wengine ashawaacha kidogo. Maybe how is the feeling?
Unajua sasa sisi watu wafupi kwa watu warefu they always give themselves the first priority. So huwezi enda bishana wao ati unataka kumhug. Ah, lazima kuwa na time yako pia and that I feel special. Eh.
Okay, ni vizuri sana na nashukuru sana kwa muda wako na I wish you all the best na najua kabisa utashinda kama I wish you all the best.
Asante. I will. Thank you, thank you.
Zidi kupigana bwana, ndo mwisho angalau ushi.
Nishinde.
Aya, asante kwa muda wako.
Okay, bye.
Okay, bye.